Sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote ulipo, natumaini mzima wa afya. Na leo bwana, tumeweza kusafiri kutoka Njombe, lakini bado tuko mkoani Njombe, lakini tuko wilaya ya Wanging'ombe ambapo tunapiga stori na watu mbalimbali, lakini ishu kubwa ambayo imetusafirisha kufika mpaka kwenye shule hii, kuna mtoto ambaye yuko hapa kwa ajili ya ana kipaji chake ambacho tumeamua tumfuate kama Asili Yetu TV tuweze kupiga naye stori, tujue safari yake ya kipaji chake ilikuwaje. Na tuko kwenye shule ya Iyai ambayo iko wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe. Niko hapa kwa ajili ya kupiga stori na huyu mtoto na kuna mambo mengi sana ambayo tutajifunza. Inawezekana mzazi upo nyumbani sasa hivi, hujui mtoto wako ana kipaji gani, hujui ni na wapi unaanzia. Sasa Asili Yetu TV tunakukutanisha na watu kama hawa ili tujue kwamba vipaji vya watoto vinastahili kupewa thamani na vinastahili kupewa kipaumbele ili watoto wanavyokuwa basi wakue wakijua kwamba kuna kitu ambacho anacho ndani yake. Mambo, unaitwa nani mtoto mzuri?
Poa. Kwa majina naitwa Clarity Yotham Msemwa.
Okay, unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 4.
Darasa la 4.
Ndiyo.
Na mtihani unakuwa namba ngapi?
Siku nyingine nakuwa namba 2, siku nyingine namba 3.
Hebu niambie somo gani ambalo wewe unalipenda sana?
Hisabati.
Hisabati. Kwa nini umechagua hisabati?
Kwa sababu hisabati ni masomo yote inaweza kuongoza masomo yote.
Okay. Na somo gani ambalo wewe unaona hulipendi kabisa?
Ambalo silipendi ni Kiswahili.
Kiswahili. Kwa nini ili somo la Kiswahili wewe hupendi?
Kwa sababu unakuta unauliza kitendawili ambacho hukijui, alafu kama hukijui unaanza kusema sapa ni jibu gani? Unajiuliza haupati jibu.
Na baba anaitwa nani?
Anaitwa, jina la kwanza silijui, lakini najua ni Jonathan Msemwa.
Jonathan Msemwa. Na mama?
Sausta James Chelela.
Okay. Na shuleni kuna walimu wangapi?
Kuna walimu kama 9 hivi.
Na mwalimu wako wa somo anaitwa nani? Wa darasa?
Anaitwa Mwalimu Chelela.
Mwalimu Chelela.
Ndiyo.
Na wewe hapa shuleni unaishi vipi na wanafunzi wenzio?
Mimi ninaishi vizuri na wanafunzi wenzangu.
Okay. Na kuna kosa lolote uliwahi kufanya shuleni unajutiaga mpaka leo?
Ndio.
So, kosa gani?
Kosa hilo nilikuwa nimemuumiza Clara machoni, yeye ni anaumwa macho.
Anaumwa macho ukamuumiza. Ilikuwa ni kusudi au bahati mbaya?
Ilikuwa bahati mbaya.
Je, ulimuomba msamaha?
Ndio.
Okay. Na wewe unasali kanisa gani?
KKKT.
Okay. Tunataka tuangazie kwenye kipaji sasa cha uimbaji. Si ndio hivyo bwana?
Ndio.
Kwa sasa hivi kuna watu ambao wanakutazama kupitia Asili Yetu TV. Hebu ni nyimbo gani wewe unaipenda ya kwako?
Ndio. Hakuna gumu.
Hakuna gumu. Unaweza ukatupa kidogo?
Ndio.
Tuimbie tuweze kusikia.
Haleluya. Yeah, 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 yeah. Hakuna gumu. Hakuna gumu. Hakuna gumu asilo liweza. Hakuna gumu. Hakuna gumu. Hakuna gumu asilo liweza.
Inatosha sana. Karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV. Tumemsikia mtoto. Shusha comment yako hapo ili tuweze kwenda sawa. Kuna kitu ambacho mtoto anacho, bado niko naye hapa, tutaendelea kupiga naye story. Kuna vitu vingi sana ambavyo siku ya leo tutajifunza kutoka kwa huyu mtoto. Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi tayari ambazo umeshazirekodi studio?
Nina nyimbo 7.
Nyimbo 7. Mwalimu wako anaitwa nani wa nyimbo ambaye anakufundisha hizi nyimbo?
Mimi sina mwalimu, lakini ninatunga mwenyewe. Nikitunga ninamwambia mama, Ananirekodi, anakuja producer, ananirekodi pia. Kwa inakuwa hivyo.
Ngoja kwanza. Huna mwalimu anayekutungia nyimbo?
Hakuna.
Unatunga mwenyewe?
Ndiyo.
Sasa nataka utuambie hizi nyimbo unavotunga huwa unakuwa uko wakati gani?
Mimi nina ratiba ya masomo na nina ratiba ya uimbaji.
Umeiandika kabisa? Na unapoanza sasa kutunga nyimbo huwa unatumia vifungo gani? Unasoma Biblia au yani nataka nijue yani hapo huwa unapata nguvu gani ya kuanza kutunga?
Nasoma Biblia.
Na kwa nini hii nyimbo Hakuna Gumu, uliwaza nini mpaka ukaipa hilo jina?
Niliwaza kwa sababu Mungu hakuna gumu ambalo haliwezi. Kwa nikafikiri ni tunge huu wimbo ili uwe una maana ambayo Mungu hawezi kulishinda jambo.
Hawezi kushinda jambo. Na nyimbo ya kwanza inaitwaje?
Huo hakuna gumu.
Wa pili?
Kimbia kimbia.
Kimbia kimbia. Ya tatu?
Ya tatu una nini?
Ya nne?
Ya nne watoto.
Watoto. Ya tano?
Tanzania.
Ya sita?
Msaada.
Ya saba?
Ya saba ni nanili. Ni msalaba.
Msalaba. Turudi kwenye Tanzania. Kwa nini uliipa jina nyimbo Tanzania?
Kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo imependelewa.
Imependelewa kama nini? Watoto wenzio wafundishe, yani imependelewa nini?
Imependelewa kuwa na vivutio mbalimbali. Pia ni nchi nzuri. Haina mapigano, haina nini, ni nchi yenye amani.
Ni yenye amani. Okay. Na wakati unatunga hii nyimbo ya Tanzania, ulipata maono gani mpaka ukaamua kutunga nyimbo kama hii?
Nilipata maono ya kuwa Tanzania ni nchi nzuri na ni nchi inayovutia kwa vivutio mbalimbali.
Ndio maono ambayo uliyapata ukaona utunge nyimbo. Na nyimbo ukianza kutunga huwa unachukua muda gani mpaka nyimbo yako kukamilika, kusema sasa nyimbo hii imekamilika?
Kama saa 1 hivi na nusu.
Saa 1:30 wimbo wako unakuwa umemaliza. Unauandika au unaukalili tu kichwani?
Nauandika, nitausoma, nitauimba, nitaukalia. Yani mimi ninapenda kuimba. Yani kama nimeushika, nitaendelea kuimba, unashangaa naanza kucheza step, naimba.
Na kucheza tunacheza vizuri kweli? Ulishawahi kupewa nafasi ya kuimba kwenye mikutano ya Injili au kanisani watu wakiwa wamejaa, huwa unakuwaje?
Ninaimba tu, ninajiachia, ninaimba.
Unadhani siri ya uimbaji wako imebebwa kwenye mfumo gani? Unafanya maombi au inakuwaje?
Ninafanya maombi Ndio.
sana. Na usiku huwa unaamka saa ngapi kufanya maombi?
Naamka saa 9.
Saa 9. Unaamshwa, unaamka peke yako?
Naamka.
Unafanya maombi. Okay. Na mategemeo yako au matarajio yako kwenye huduma hii ya uimbaji, unatarajia kuja kuwa mtu wa aina gani?
Ninatarajia niwe mwimbaji mkubwa.
Mkubwa. Unajiamini kabisa kwamba itatimia hii?
Ndio.
Siku ya kwanza kumwambia mama kama unaweza kuimba akupeleke studio, mama alisemaje?
Alisema tu ninashukuru Mungu, mtoto wangu amefikia malengo niliyokuwa nayafikiri.
Mama anaimba kweli?
Na yeye ni anapenda kuimba.
Kuna nyimbo yoyote ambayo umeimba na mama?
Ndio.
Inaitwaje?
Ndo huo watoto.
Watoto. Hiyo nyimbo ya watoto nani alitunga?
Nitunga mimi mwenyewe, mama ndo akanisaidia. Basi.
Okay. Na walimu shuleni huwa wanakuchukuliaje? Shuleni hapa kuna watoto wangapi ambao wanaimba? Wapo kama wewe? Wewe ndio uko peke yako? Na walimu labda huwa wanakupa ushirikiano gani?
Wananiambia nikazani katika masomo na katika uimbaji. Sasa ni ba mdogo yangu.
Nani?
Ba mdogo yangu.
Naye ni mwalimu. Huwa anakwambia?
Ananiambia nikazani kusoma, pia nikazani kuimba.
Kuimba.
Manake ipo siku nitakuwa mwimbaji mkubwa na nitakuwa ni msomaji mkubwa.
Okay. Na ukitazama hapa shuleni ambapo unasoma, kuna watoto wengine ambao unaona kabisa wana kipaji ila wamekosa msaada kutoka kwa wazazi wao, walezi wao?
Ndio.
Kama nani vile?
Ainuliwe.
Ainuliwe. Anaimba. Unamuona kabisa huyu akipata msaada anaweza akawa kama wewe. Huwa unamwambia nini sasa?
Namwambia tu akazani, aombe wazazi wake watamsaidia.
Ulisha kumuuliza kwamba amewashirikisha wazazi wanamwambiaje?
Hapana.
Hapana. Ila unatamani siku moja kuja kuimba naye kwenye nyimbo yoyote ile?
Ndio.
Okay. Na tukiachana sasa na masuala ya uimbaji haya, turudi kwenye ratiba yako ya masomo. Unaipanga vipi?
Ninaipanga tu vizuri, ninapanga ratiba yangu ya kusoma. Ninasoma, ikifikia muda naanza kuimba.
Okay. Na kazi za nyumbani kumsaidia mama ziko ndani ya ratiba?
Ndio, ninamsaidia tu.
Unamsaidia? Okay. Na katika uimbaji wako unapofanya uimbaji, mfano labda umeenda sehemu unakuta hakuna watoto wenzio, wapo wakubwa tu, wewe unajisikiaje?
Ninajisikia vibaya na ninapenda watoto waje wafike kanisani waje kujifunza.
Waje kujifunza. Na siku yako ya kwanza kumuita producer sasa unaanza kurekodi, ulikuwa na maswali gani ambayo ulikuwa unajiuliza mara nyingi sana kusema leo nafanyaje?
Nilijiuliza tu hivi nimefikia lengo gani mpaka nifikie uimbaji. Nilisema ninapenda sana kuimba lakini mpaka kiwango hichi, kwa sababu yule producer alikuwa yani ilikuwa gharama kubwa kubwa sana.
Kurekodi.
Nilimwomba Mungu lakini basi tukapata.
Producer akakuelewa. Sasa nataka nione ile, unajua mara ya kwanza kitu kufanya hujawahi kufanya, ulikuwa hali gani? Ulikuwa unaogopa au ilikuwaje?
Nilikuwa siogopi, nilikuwa najiamini.
Ulikuwa unajiamini. Moja ya vitu ambavyo unapokuwa unarekodi, vitu gani ambavyo unatakiwa uzingatie kama mwimbaji unapokuwa na producer?
Ninazingatia kuwa yani unakuwa makini katika uimbaji na unakuwa utikisikisiki, maana ukitikisika tu wimbo unakuwa mbaya.
Mbaya. Okay. Nyimbo moja huwa unarekodi kwa muda gani? Unatumia masaa mangapi? Na huwa unarudia mara ngapi? Kwa mfano hiyo nyimbo ya nini ile ya kwanza inaitwa?
Hakuna gumu.
Hakuna Gumu. Ulirudia mara ngapi kurekodi? Producer anasema hapana, hapa hujafanya vizuri.
Nirudia kama mara tatu hivi.
Kama mara tatu. Hafu nyimbo zingine? Nyimbo ambayo hukurudia kabisa ni nyimbo gani?
Ni una nini?
Una nini? Hiyo hukurudia kabisa. Kwa unajiamini kwamba sasa hivi hata ukikutana na producer akakupa beat kwamba bwana hii nyimbo hii hapa, unaondoka bila wasiwasi.
Ndio. Ndio.
Haya, sasa nataka uniambie wewe kama mtoto mzuri unafanya huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili, umesema kwamba matarajio yako unatamani kuja kuwa mwimbaji mkubwa, si ndio hivyo?
Ndio.
Ni misingi gani wewe au utasimamia nini kuhakikisha kipaji chako hakipotei?
Ninazingatia kuwa yani ninafanya mazoezi kila ni ratiba hiyo inapofika nifanye mazoezi na niimbe vizuri. Na niwakumbushe watoto wenzangu kuwa wote wana karama. Wengine ni waimbaji, wengine ni wasomi, wengine wanatarajia kuwa rubani, lakini
Okay. Na unawaambia nini wazazi ambao hawazingatii vipaji vya watoto wao?
Ninawaambia waendelee kuangalia watoto wanavyoimba na waendelee kuwasupport.
Kuwa support. Nataka sasa Umpe ujumbe mchungaji wako. Mchungaji unamwambia nini? Maana najua kama wewe ni mwimbaji, mchungaji anakufahamu vizuri kabisa. Unamwambia nini mchungaji siku ya leo?
Ninamwambia aendelee kuniombea na aendelee kuwa ni mwema katika shughuli zake.
Okay. Na wazazi wako?
Nawaambia waendelee kunisapoti na pia waendelee kunitunza katika misingi iliyo mema.
Okay. Na ujumbe kwa walimu?
Naambia wazidi kunifundisha vyema ili niweze kuwa ninafaulu katika mitihani yangu na nipende masomo yote.
Okay. Sasa hivi umesema una nyimbo 7 tayari zimeshakamilika, tayari ni albamu moja, si ndio hivyo?
Ndio.
Ya, ukipewa nafasi ya kushuti, kweli tutaweza kukaa mbele ya kamera tukafanya vizuri?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Una uhakika gani?
Nina uhakika.
Una uhakika? Ulishawahi kushuti?
Hapana.
Hapana. Na nini mwaka huu unatarajia kufanya nini?
Ninatarajia kushuti.
Unatarajia kushuti. Hicho ndicho unachomwomba Mungu. Na Mungu akusaidie pia.
Ndio, asante.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tumepiga story na mtoto, tumemsikia. Kuna vitu vingi sana ambavyo yeye binafsi anavyo. Kwanza, kitu cha ajabu ambacho mimi nimekiona kutoka kwake ni ule uwezo wa kujieleza, lakini pia jambo la pili ambalo nimeliona pia nalo ni kubwa mno ya kipaji ambacho Mungu amempa cha kutunga nyimbo yeye mwenyewe. Nyimbo zote umetunga mwenyewe?
Ndio.
Zote ametunga yeye. Kwa hiyo ni nafasi kubwa ambayo Mungu yeye amemjalia. Sasa yawezekana wewe ni mzazi huko nyumbani sasa hivi unatutazama. Kuna vitu vingi ambavyo uko na familia, lakini jaribu kukaa kuangalia familia yako, kuna kitu gani ambacho kipo. Hakika mtoto kama huyu umri alionao mpaka atakavyokuja kuwa mkubwa, naamini kwamba kuna vitu vikubwa sana atakuwa ameshajifunza na atakuwa na uwezo wa kujisimamia mwenyewe. Mimi sina la ziada. Kuna ujumbe gani labda unataka kuachia wadau wako, mashabiki wanaokutazama? Kwa sababu tayari wewe tayari sasa hivi tumeanza kutengeneza mashabiki kwanza ambao unakuwa nao. Unawaambia nini kupitia Asili Yetu TV?
Ninawaambia wazidi kunisapoti na wazidi kunifunza.
Wazidi kukusapoti na wazidi kukufunza. Tuna channel yote ambayo kazi zako zipo kule zinapatikana, ili yule anayekutazama sasa hivi aweze kuelekea kwenye channel yako atazame uwezo na ulionao.
Sidhani, ila wapo wananitengenezea.
Wanakutengenezea. Hapa Tanzania kuna watoto wangapi ambao wewe unawajua wanaimba huwa unavutiwa nao sana?
Mimi namjua tu mmoja.
Nani?
Wawili tu mmoja.
Nani?
Namjua tu yule nani? Precious na Yohana.
Na Yohana. Sasa unatamani upite njia zile au ni zaidi ya pale?
Zaidi ya pale.
Zaidi ya pale. Bwana, mimi nikushukuru sana. Asante kwa kupiga story na Asili Yetu TV.
Asante.
Bwana, asante kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tuna imani tumejifunza mengi sana na mimi Wanging'ombe kwa ajili ya kupiga stori za hapa na pale, lakini tumejifunza vitu vingi kutoka kwa mtoto na imani utakuwa umebarikiwa. Kazi kwako kumsapoti. Hatujapata chaneli yake maalum, lakini tutajaribu kushughulikia tuone ni namna gani wewe ambaye unatutazama tukuwekee taarifa hapo ili ujue ni namna gani utazipata. Sana mtazamaji wa Asili Yetu TV, natumaini bado unaendelea kuenjoy. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na mambo mengine ambayo unaweza kuyafanya ili tuweze kusogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Langu jina naitwa Ngoji, nyuma kamera tuko na Ivan. Bado tuko mkoani Njombe, wilaya ya Wanging'ombe, shule ya msingi EI, ambapo tumefata mtoto. Ni kilomita za kutosha kutoka Njombe mpaka kufika hapa. Tuko na mpakani mwa Njombe na Mbeya. Lakini sasa hivi nakusogezea update hii hapa kutoka kwa mama mzazi wa mtoto ambaye yeye mtoto wake ana karama ya uimbaji. Mama, habari za hapa?
Salama tu.
Habari za Wanging'ombe Mbale, Ni Wanging'ombe.
Wanging'ombe.
Shule ya msingi?
Shule ya msingi EI.
Bila shaka ni mwalimu.
Ndio.
Kwa faida ya mtazamaji sasa tunatamani kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sausta James Chelela.
Chelela. Okay, ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Ludewa.
Wa Ludewa Mpangwa.
Mpangwa.
Ilikuwaje mpaka Wanging'ombe? Nachanganya Wanging'ombe na Mbarali.
Nimekuja kikazi. Nimekuja kikazi, kwa hiyo nipo hapa kikazi.
Okay. Tuko na familia ya watoto wangapi?
Niko na familia ya watoto watatu ambao mtoto wa kwanza amemaliza kidato cha 4, mtoto wa pili yuko kidato cha kwanza na mtoto wa tatu yuko darasa la 4.
Okay. Katika watoto wako watatu, yupi ambaye wewe unaona kabisa huyu amepewa kabisa hiki kipaji cha upendeleo kabisa? Unajua kuna Mungu anaweza katoa vikalama kwenye familia, lakini unaona kabisa hii Mungu mbona huyu kampendelea sana kuliko wengine?
Kwa upendeleo sana naona Mungu amemwangalia Clarity kwa namna yake.
Clarity.
Kwa sababu yeye naweza nikasema amewazidi wenzake. Hata kama kaka yake mpaka kwenye mtihani alikuwa anaimba Nabii Elia, mtihani wa darasa la 4, lakini hajafanikiwa kufika level ile ambayo amefika Clarity. Na dada yake ambaye yuko kidato cha kwanza, yeye anapenda sana kupiga kinanda. Anapenda kupiga kinanda, lakini shule ndo inaleta
Inambana. Okay. Hivi vipaji mama umo ulikuwepo kweli? Kwa sababu lazima wanavitoa wapi?
Mimi toka mdogo pia nilikuwa napenda sana kuimba. Hata sasa mwanangu akienda nyumbani kwa wazazi wangu, unakuta anasema kama mama yake, kama mama yake.
Kama okay.
Kwa hiyo nilikuwa ninapenda kuimba. Hata kipindi fulani nimemaliza form 4 nimeondoka nyumbani, wakasema ameenda kujiunga na Rose Muhando. Kwa hiyo wakawa wanajua hivyo.
Okay. Sasa upande wako inawezekana hukupambana kipaji chako kionekane. Sasa mlisi wako huyu hapa. Uligunduaje kipaji kwa mtoto huyu?
Huyu mtoto
Kwanza ameanza kuimba akiwa na umri gani?
kwanza wakati amezaliwa tu tulikuwa tunaishi karibu na shule. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa napenda kumlaza jirani na redio. Na nyumbani kwangu ni nyimbo za dini tu ndo zinazosikika. Kwa hiyo hivyo mpaka amekuwa, yani hata akienda kijijini kwa bibi zake, wakitaka kujua wanaisikia sauti kwenye matunda.
Kwenye matunda, okay.
Kwa hiyo wanaosikia sauti kwenye matunda wanajua Clarity yuko sehemu fulani akiwa anaimba.
Anaimba, okay.
Kwa hiyo hicho kitu kimeendelea siku hadi siku. Kwa hiyo akawa anaimba pia kwaya ya vijana, anapenda kujichanganya Sunday anaimba. Sasa vile anaimba unakuta wakati mwingine ameimba amesolo, yani kwenye kwaya ya vijana amesolo, kwa hiyo anasolo mpaka ile amepitiliza.
Ya watu wazima kabisa ile, okay.
Kwa hiyo kitu ameendelea nayo, mwisho wa siku basi tukakuta sasa huyu mtu yeye mwenyewe anakuambia mama, mimi hivi, yani kama ni wimbo kama ni wa Kisabato ataimba kama walivyoimba.
Kama walivyoimba, okay.
Kwa hiyo vile viclip unachukua unafanyaje, unakuta anasema huyu mtoto msaidie. Kwa hivyo
Na ni kweli nitakiwa msaidie. Nimepiga stori na mtoto. Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi binafsi vimenishangaza. Moja ya vitu ambavyo vimenishangaza ni uwezo wake wa kutunga nyimbo yeye kama yeye. Hiki kitu kwa umri alionao inakuwaje?
Yani mimi mwenyewe ninamshukuru tu Mungu kwa sababu sina namna nyingine ya kusema. Ninamshukuru tu Mungu kwa sababu mkikaa hapa, yani kama ni idea haitaki na haitaki kweli.
Haitaki kweli.
Kama anaitaka anaitaka, hata akienda ibadani yeye ndo anaamua ni nini afanye, sio wewe umpangie cha kufanya.
Afanye. Umpangie.
Kwa hiyo yeye anaongozwa na Roho. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukasema labda mlinzi, ukienda labda usiku ukasema ngoja niingie chumbani kwake, utamkuta yuko macho.
Yuko macho.
Kwa hiyo ni Mungu tu.
Ametuambia huwa anaamka saa 9 za usiku kwa ajili ya kuomba.
Yaani utasema ngoja nimvizie sasa, utamkuta yuko macho.
Yuko macho.
Yuko na Biblia yake hivyo.
Okay. Okay. Sasa tumejipangaje kumsaidia mtoto?
Tunaendelea kuhangaika kujichanga changa
Kwa sababu hiki ni kipaji na kina sasa hivi huwezi kuona kama kuna matunda, lakini baadaye hii ni hazina kubwa sana.
Hatutamani kukididimiza hiki kipaji. Mwisho wa siku tutadaiwa. Lakini tunatamani kufanya zaidi ya hapa.
Okay.
Hata hivi anasema nyimbo 7 ni zile ambazo zimeshakamilika.
Zimeshakamilika.
Lakini ana nyimbo nyingine 8 ambazo kwa sasa hivi ndo ziko jikoni.
Ziko jikoni.
Ziko kwenye hatua ya mwisho. Kwa hiyo nafikiri tunatamani kwenda mbele zaidi kwa sababu hizo nyimbo 7 zote alirekodi ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa 8 mwaka jana.
Ndani ya mwezi mmoja.
Tulienda studio siku ya kwanza kabisa, alienda akarekodi nyimbo 2. Yaani mpaka yule producer akasema hapana, huyu ni mtoto, acha apumzike. Lakini yeye ana ile hamu ya kufanya kile kitu. Lakini hata hizo nyimbo 8, ratiba ya shule inabana na anatumia muda mfupi sana ile jioni, lakini amefanikiwa pia kuzirekodi kwa muda wa wiki moja.
Kwa wiki moja. Okay. Na uwezo wake labda kama mzazi ukienda naye studio anakutia moyo?
Ananitia moyo sana kwa sababu huyu ana kitu kimoja. Yaani kama anashindwa anakasirika kabisa. Yaani unakuta amekasirika.
Ana kazi. Akishindwa hilo jambo kulifanya na
Anaposhindwa yani anamwambia sasa hapa imba hivi, kwa sababu studio lazima pia apate na maelekezo. Kwa hiyo anapomwambia imba hivi, sasa akiona amekosea anakasirika. Unakuta amekasirika,
Hana amani.
Hata kuna wakati kuna mtu alimpangia wimbo, alikasirika kabisa, aliimba amekasirika, alafu alivyorudi amekaa, alilia sana. Ilikuwa kongamano. Alilia sana, nikamwambia nyamaza. Kumbuka kwamba kuna wakati lazima ujaribiwe.
Na mtazamaji wa Asili Yetu TV, tumemsikia mama mzazi wa mtoto. Kuna vitu vingi sana ambavyo yeye amevigusia. Kwa hiyo nataka sasa uambie wazazi wenzio. Wapo wazazi wanatambua kabisa kuna watoto wana vipaji, hafu vile vitoto hawaviendelezi, kwa sababu kipaji kama hiki ukianza kukiinua kutoka kikiwa bado kidogo mpaka anavyozidi kuwa mkubwa anakuwa tayari ameshajijengea wigo wa kutosha. Unaambia nini wazazi?
Mimi napenda ni wasi wazazi wenzangu kwamba hawa watoto sisi tumepewa kama zawadi. Lakini zawadi hii inaweza ikawa ni njema sana kama tukaitendea haki. Haijalishi tuna mambo mangapi, tuna mambo mengi kiasi gani, lakini ufike wakati tuangalie mtoto anataka nini na kuna vitu vile ambavyo anaweza kuvifanya. Kama sisi tumsapoti kama wazazi. Tukimsapoti, tukimtia moyo, tukimuinua, anaweza akasaidika kuliko kumpeleka sehemu ambayo mtoto mwenyewe hapendi. Inawezekana hana hobi nayo. Wewe mzazi unalazimisha kwamba lazima afanye hiki kitu, lakini umeacha ile talanta yake aliyopewa na Mungu.
Okay.
Kwa lazima tusimame na talanta za watoto wetu.
Amina. Asante sana kwa kuweza kushirikiana na Asili Yetu TV. Tulivyopata ripoti yake tukasema lazima tusafiri kutoka Njombe mpaka Wanging'ombe shule ya AI ili tuweze kumuona kwanza mtoto mwenyewe. Maana niliona baadhi ya klipu akifanya vizuri, niliona klipu ile ambayo yuko kwenye uzinduzi wa mama yawe pale Makambako, nikasema mtoto ana nini huyu? Wacha sisi kama Asili Yetu TV tusafiri ili tuweze kujifunza kwamba nini ambacho kipo, lakini tumejifunza vitu vingi kwamba mtoto ana uwezo wa kuandaa nyimbo yeye mwenyewe, na pia anakiri wazi kwamba ana uwezo wa kuingia studio na akafanya kitu anachokitaka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtoto kipaji anacho. Kwa hiyo sisi tuwashukuru sana kwa hilo, lakini asanteni kwa kutupokea kama Asili Yetu TV kwenye wilaya yenu kwa ajili ya kuweza kupiga story na nyinyi pia.
Tunawashukuru pia, mbarikiwe sana kwa sababu mmetenga muda wenu kwa ajili yetu. Mungu awabariki. Najua Wazazi, watoto wataenjoy.
Wataenjoy na watafurahi kweli.
Ndio.
Asante mtazamaji wa Asili Yetu TV kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Je, una lipi la kuongezea? Tutumie ujumbe kupitia comment yako hapo, lakini pia unaweza kututembelea TikTok Asili Yetu TV, unaweza kututembelea Facebook Asili Yetu TV, Instagram Asili Yetu TV. Acha comment hapo, alafu sisi tutakuwa tunapita nazo. Mimi sina la ziada, nikutakia kila la heri na utazamaji mwema vingine ambavyo vitakuwa vinakujia kupitia Asili Yetu TV. Nyuma ya kamera niko na Ivan, lakini nami naitwa Angoji. Shukrani sana kwa wadhamini ambao wametushika mkono mpaka kufika wilaya ya Wanging'ombe, bado ni tuko kwenye mkoa wa Njombe. Shukrani sana Hombolo Wine ambao wametushika mkono. Mungu awabariki na wakati mwingine.